Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na niwakumbushe vijana wenzangu, tunapokaa kwenye viti hivi vya enzi tukumbuke tulikotoka. Majority, nikimwangalia brother yangu hapa Sabaya, nikijiangalia mimi, we are from very poor families. Tumetoka kwenye familia zinazonuka shida. Kwa hiyo sisi tumepata neema ya kushiriki katika meza ya kwenda kutatua shida za watu wetu. Hii ni neema ambayo haidumu. Ndio maana mnaona saa nyingine tunaamua kuwa vichaa kupambana ili neema hii isipite bila kupata mabadiliko kwenye maisha ya watu wetu. Tusijisahau. Uongozi ni koti la kuwazima, halidumu. Mimi kidogo niwape jambo baya hivi lakini zuri. Mimi huwa naamini wakati wowote nitakufa. Na kwa hiyo huwa sipendi cheo kinivae. Yaani natamani niwe hivi nilivyo, alafu cheo kifuate. Kwa sababu najua ipo siku nitaishi bila cheo. Na ipo siku nitahukumiwa bila cheo. Na kwa sababu cheo hiki mimi si wa kwanza, ipo siku nitatoka. Kwa maisha yangu na watu ni mtaji mkubwa kuliko maisha yangu na cheo. Lakini zaidi, maisha yangu na Mungu ni muhimu zaidi kuliko maisha yangu na cheo. Na niwachekeshe tu na mtanishangaa kidogo. Mimi ukichukua begi langu lile ninalosafiri, kifungua nguo za juu, ukafungua za katikati, chini kabisa mimi nasafiri na sanda yangu inakaa kwenye begi muda wote. Nadhani jambo la kushangaza kidogo. Lakini nataka niwaonyeshe how serious I know kwamba I am ready to die. Niko tayari kufa kwa sababu najua maisha ya dunia ni ya mpito. Na ukishajua maisha ya dunia ni ya mpito, kamwe hutotikiswa na mambo ya ulimwengu. Kamwe cheo hakitokupa jeuri. Kwa hiyo natembea na sanda yangu nikijua hii sanda itanistiri, lakini cheo baada ya miezi mitatu atatangazwa mwingine ataingia. Nataka niwakumbushe vijana wenzangu, sisi sio wa kwanza kukalia enzi hizi. Tuzitumie vizuri. Tuwaunge mkono vijana wenzetu. Wameaminiwa, tuwatie moyo. Kazi ya uongozi ni ngumu. Leo wanakaa wakubwa wa nchi hii ndani ya chama. Kijana niko mle, kijana katika watu 24 wanaoamua hatima ya Chama cha Mapinduzi. Na wewe mporipori wa Mwanza huko, nawe umo umekaa pale na wazee wale Magufuli huku, Majaliwa huku, huko katikati pale. Wewe ndio unasema kwa niaba ya vijana wa nchi hii. Hiyo sio heshima ndogo. Hiyo ni mzigo umebebeshwa kwenye mabega yako. Mungu amekubebesha Hai kwenye mabega yako Lengai. Mimi nimebebeshwa hatima ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye mabega yangu. Tuombe sana msaada wa Mungu, maana mzigo huu kama tutaomba msaada wake unaweza ukatuvunja mabega. Ni wasii sana ndugu zangu, pendaneni, shirikianeni, saidianeni. Hamwezi kujua ni nani atakuwa msaada wa mwenzake kesho. Maisha ya utumishi, maisha ya uongozi ni maisha ya kupita. Mnapopita katika makaburi, mkatizama makaburi, wale waliolala walikuwa ni watu kama sisi, walikuwa na vyeo kama sisi, walikuwa na magari mazuri kama sisi, walikuwa na amri kama sisi, walikuwa na jeuri kama sisi, walikuwa na umaarufu kama sisi. Lakini wakati ulipofika vyote vilibaki na kusimama. Mungu akatenda ile iliyompendeza kwa wakati wake. Simnipigie makofi, nimewakumbusha. Maana Watanzania utawatisha na bunduki jeuri, utawatisha na mikwara jeuri, lakini ukisema kifo wote wanapoa. Ndugu zangu, niwakumbusheni kwamba tunao jukumu la msingi la kumsaidia rais wetu na chama chetu kuhakikisha Watanzania wanahudumiwa, wananchi wanatetewa na kupiganiwa, haki na huduma zinapatikana ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda na kufikia kule tulipokusudia kuweza kufika. Watanzania tumesema tulime. Ni asilimia 86 ya ardhi yote nchini haifanyiwi chochote, ipo tu. Lazima mtusaidie wakina Sabaya, tutengeneze sasa mazingira, vijana waende mashambani. Kama shida ni vifaa, tupambane vifaa vipatikane.
Kama ni matrekta yapatikane, kama ni pembejeo zipatikane. Hii 86% ya ardhi ambayo tumepewa na haifanyi kazi, itatugharimu. Lakini pia kule ambako wanalima Watanzania, tujenge utamaduni wa kutumia bidhaa zetu. Wewe maembe yapo, machungwa yapo, unaacha kununua machungwa sokoni kwa mkulima ambaye ni Mtanzania mwenzio, unaenda supermarket kununua boksi la. Lakini msimamo leo hata ukipita huko ukiuliza watu wenye msimamo, na Sabaya naye jina lake limo. Msimamo. Hamwezi kuwa ni viongozi ambao mnayumbishwa tu. Akija mtu na vihela vyake hapa, basi unasema you know I can listen, I can listen. Hakuna listen, mtu anavunja sheria. Watu wanasema unajua huyu kijana ana kiburi. Kiburi gani? Kodi ya nchi hii inaliwa. Hao tufanye waungwana na nini? Hao uungwana gani tunaumiza nchi yetu? Mbona wao sio waungwana, wanatuibia na kudhulumu watu wetu? Mimi nataka niseme watu ambao wameamua kuwa na uthubutu na ujasiri wa kufanya, tuwaombee na tuwasisitize waendelee kufanya. Ndugu zangu, hakuna mageuzi ambayo hayana maumivu. Yaani mama wa migration pale eti tumwambie hatutaki wahamiaji haramu, alafu eti asikamate mtu. Unajua mama, hawa wananchi bwana wanyonge sana, kamata. Ndio. Ikithibitika ni raia, wanabaki salama. Ikithibitika sio raia, sheria zipo. Au nakaa hapa tunaleta uungwana, nchi inakwenda na maji. Huo huo uungwana ulitupeleka kwenye Richmond, uungwana ukatuingiza kwenye Doas, uungwana ukatupeleka kwenye escrow, uungwana ukatupeleka kwenye kila maskendo. Uungwana tu. Na ile mentality yetu ya kwamba every white man is a civilized man. Unajua hawa wazungu wenzetu wamepiga hatua kubwa sana. Hatua gani? Hapana. Na wao ni binadamu, wana mapungufu kama sisi. Kujiridhisha ni kitu muhimu, kuwakumbusha ni kitu muhimu. Sio, mnanielewa maskini? Kwa hiyo niwapongezeni sana kwa kodi, nidhamu, ufanisi, msimamo katika uendeshaji wa shughuli za serikali pamoja na ubunifu mkubwa katika shughuli zetu tunazozifanya. Ndugu viongozi wenzangu, ndugu wanachama, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu na halmashauri kuu ya wilaya, ndugu watumishi, nataka nikamilishe hotuba yangu kwa kusema yafuatayo. Ndugu zangu, tuwatumikie Watanzania, wanatutegemea. Nikiwatizama nyinyi wote hapa, nyumbani kwako panaweza pakakupa ujasiri, lakini ukikumbuka nyumbani kwenu ujasiri unaondoka. Unaweza ukawa na ujasiri na nyumbani kwako kwa sababu una kajumba umepambana vyumba viwili, pana grill pale, pana ka TV, watoto wako wanasoma shule, ni jambo la faraja. Lakini ukikumbuka kule walikokuzalia baba yako na mama yako, ujasiri wako unaondoka. Hii ni ishara kwamba bado tuna safari ndefu ya kubadilisha uchumi na hali ya watu wetu. Tuwatumikie Watanzania kwa moyo mmoja. Na vijana wenzangu mlioaminiwa kama kina Sabaya, msiogope kufanya. We are the present and the future. Kama hatutofanya sisi, hakuna.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.